Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Labda nianze na Baraka ikiwa kama mwendeshaji. Mlengo wa blog ya The Hill Observer ni nini?
Kama moto wetu ulivyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa media zote za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunalenga elimu kwanza. Kwa kila kitu ambacho tunakuwa tukikitoa katika The Hill Observer kinalenga na elimu, kwa sababu kuna baadhi ya habari ambazo zinakuwa zinatoka ni za elimu, pia makala ambazo zinakuwa zinaandikwa na zinakuwa ni za elimu zaidi.
Mtapa Wilson, nini wajibu wako katika The Hill Observer blog?
Naam. Wajibu wangu nikiwa tu kama mhariri wa gazeti la The Hill Observer ambalo linatoka mara moja kwa mwezi, lakini pia blog ambayo tumeianzisha kwa maana ya thehillobserver.blogspot.com ni kuhariri kupitia zile taarifa ambazo tunakuwa tumezikusanya kutoka katika vyanzo vyetu mbalimbali kuhakikisha kwamba zinamfikia basi mtumiaji wa mwisho wa taarifa zile katika usahihi zaidi, kuhakikisha kwamba hakuna ule upotoshaji wa taarifa au makosa ambayo yanaweza kuleta mkanganyiko kwa mpokeaji wa taarifa zile. Kwa hiyo nakuwa nafanya kazi ya kuhariri taarifa zote kwa ajili ya gazeti letu pamoja na blog yetu. Hilo ndio inakuwa jukumu langu kubwa zaidi katika gazeti la The Hill Observer pamoja na blog ya The Hill Observer.
Baraka, kama mwendeshaji, mnajitofautisha vipi na bloggers wengine?
Kwa sisi kwa sababu sasa hivi bado ni blog changa, hapo ukizingatia kwa media yetu ni ndogo, kwa unakuta ile uwezo wa kupata habari nyingi inakuwa ni vigumu. Kwa tunachokifanya sasa hivi tunaondoka na gari yetu ya Mlimani TV, tunapoenda kukusanya habari za radio TV, lakini tunachokuja tunachofanya tunaangalia, sasa hivi tunaanza kuweka picha tu. Picha na baadhi ya maneno kidogo, lakini kama muda ukienda mambo yakiwa ni mengi zaidi, pia tukipata muda zaidi tunaweza tunaiboresha zaidi, tunaweka na habari ambazo zinakuwa ziko vizuri zaidi ambazo zitawasaidia walaji wa mwisho waweze kufikia na kuweze kuelewa kwamba nini maana ya online journalism, pia kama The Hill Observer ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mtapa, unafikiri blog hii itakuwa na utofauti gani na blogs nyingine ambazo tumezoea kuziona, ambazo wengi wamekuwa wakipoteza imani na kufuatilia hizi blogs kutokana na upotoshaji wa taarifa nyingine? Maana blogs ziko nyingi sana sasa hivi, zaidi ya hata bloggers 100, lakini kila mtu anaandika kivyake, lakini wengi wamekuwa na changamoto ya kutoandika habari kwa usahihi.
Utofauti ambao nauona katika blog yetu kwa ujumla, naweza kusema kwamba ni ule mchakato mzima wa kupitia taarifa kuhakikisha kwamba zinamfikia yule mtu ambaye anahitaji kufikiwa na taarifa zile, kwa maana ya gatekeeping process, kwamba tukumbuke kwamba Mlimani Media kwa ujumla ni taasisi ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo blog yetu lazima iende katika mwenendo ambao kweli inaonyesha kwamba hii blog inamilikiwa na chuo, wanafunzi wa chuo, ina maana ni wasomi. Kwa hiyo lazima taarifa ambazo tutakuwa tunazitoa ni taarifa ambazo zitakuwa tunasema zina utafiti ambao tunakuwa tumeufanyia, si za kupokea tu. Unajua tofauti na blog zingine, mtu anafika tu anachukua hiki anachukua kule, yani hakuna ule ufuatiliaji wa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi safu yetu ya blog pamoja na gazeti kwa ujumla ni watu ambao tunaamini kwamba ni wataalamu wamebobea katika masuala ya habari, tofauti na mtu mwingine tu, yani kwamba kwa sababu yeye ni mtundu wa kuchezea mitandao, basi naye anaanzisha blog yangu Mtapa blog, sijui na nini blog. Hapana, sisi kwetu ni wataalamu ndio wanaoendesha hapo. Ukimwangalia Baraka hapa, huyu ni mtu ambaye anasomea masuala ya mass communication. Mtapa hapa ni mtu wa mass communication. Ukimwangalia mhariri mkuu wa blog pamoja na gazeti, ni mtu ambaye amesoma mass communication. Kwa hiyo tuna safu ya wataalamu ambao wamebobea katika masuala mazima ya taaluma ya habari pamoja na masuala ya uandishi. Kwa hiyo hata ukija kuingia katika blog yetu utaona kwamba jinsi tunavyoandika taarifa zetu ni tofauti na blog zingine za watu wa kawaida tu. Kwa hiyo huo ndio tofauti wetu kama JMC
Ambao mnaupata katika kuendesha hii blog, manake wapo watu wanasema kuendesha blog sio kitu kidogo. Labda ututhibitishie kuna ugumu gani ambao pengine mtu anakutana nao kwenye masuala ya blog.
Ya, kuendesha blog kwa kweli ni kazi ambayo inahitaji muda, sababu kama hujajidhatiti kabisa kuendesha blog itakushinda, kwa sababu naweza nikasema kwamba blog ni kama tumbo, inahitaji kula kila siku, inahitaji kula. Kwa hiyo kadri unavyokuwa ukinyima chakula ambao ni habari au kitu chochote kile ambacho kinatakiwa kiwepo, ndio wale watu ambao wanakuwa wanatembelea wanakuwa wanapungua. Lakini kadri unapokuwa ukiweka blog yako inakuwa active, watu wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo kama kila siku unakuwa unaweka habari zako, watu kila siku wanakuwa wanatembelea, lakini kama wewe mwenyewe utakuwa umejidhatiti kuendesha blog, kwa kweli ni kazi ngumu kabisa.
Mnapitia blog nyingine bila shaka na mnaweza kufahamu nini kinachoendelea. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kina udhaifu kwenye hizi blogs zetu za Tanzania?
Udhaifu mkubwa ambao tunaweza kuona tu, kuna ukiukwaji mkubwa wa maadili yale ya uandishi ambayo kimsingi mwandishi ambaye kweli ni mtaalamu katika masuala mazima ya taaluma ya habari pamoja na mawasiliano ya umma hupaswi kuyafanya. Kwa mfano unakuta kuna blogu zingine zinakuwa zina uvunjifu wa faragha za watu, kwa maana kwamba unakuta blog kazi yake yenyewe ni tunasema kuupload picha ambazo ukizitazama kimaadili hapaswi mtu kuzitazama. Unakuta picha labda ya ajali imetokea, mtu anaonyeshwa kama jinsi alivyo, ambavyo hata kama angekuwa ni mzima asingependa yeye aonekane. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanywa na watu ambao wanamiliki blog ambao si wataalamu wa masuala ya tasnia nzima ya habari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa tunakiona, na ndio maana sisi ukiingia katika blog yetu utaobserve kwamba kuna utofauti, kwamba hii ni blog kweli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tofauti na blog zingine. Kwa hiyo hicho ndio tunachokishuhudia katika blog za wenzetu, ukiukwaji wa maadili ya kiuandishi pamoja na kihabari.
Baraka, mapokeo yakoje ya blogs? Unapata feedback?
Kwa sasa hivi mapokeo ni mazuri kwa sababu tumeanza nahisi kama tuna wiki moja sasa hivi, lakini mwitikio wa watu ni mkubwa zaidi. Lakini pia nihitaji kuongezea kwa swala ambalo umeuliza hapo awali kwamba blog yetu tunapitia blog nyingine lakini zina tofauti gani na blog yetu?
Sawa.
Sababu sasa hivi tunajua kwamba teknolojia imekuwa ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo sasa kila mtu anaona na uwezo wa kuanzisha blog. Kwa hiyo kila kitu ambacho kwa yeye anakichukua yeye anakiona kinafaa ni habari kwake. Kwa unaweza kukuta labda ukiingia kwenye mtandao muda mwingine unakuta blog ambazo zina upload vitu vingi vingi vya ajabu ajabu, ndio watu wengi wanapenda kutazama. Lakini sisi tukaamua kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia kama wanafunzi wa chuo hiki ambapo tuna muda si mrefu tutaenda huko mtaani, lakini tunachohitaji sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia gazeti letu la The Hill Observer Online, pia gazeti ambalo linakuwa linatoka kwa mwezi kama hard copy, kama gazeti mengine ambayo yanauzwa huko mtaani, tunahitaji watu wajue kwamba kwa kweli tunafanya ni kazi ambayo tumejidhatiti kama mabloggers ambao ni wachanga, lakini pia kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa ili kwamba mtu anapokuwa akiingia kwenye blog yetu aweze kujua kabisa hapa blog inaendeshwa na wasomi, habari zote ambazo zinakuwa zimewekwa zimepitiwa na pia zinakuwa zinaridhisha, tofauti na blog nyingine ambazo zinakuwa yani tunasema kwamba wana copy na kupaste, yani anachukua habari sehemu nyingine anaweka, au kasikia fununu tu na kwamba kuna kitu fulani kimetokea anachukua anaweka, afu kwa bahati mbaya sana Watanzania ndo tulivyo, sijui niseme ni Watanzania sijui ni Waafrika, yakuta blog ambazo zina au mtandao wote ambao unakuwa na vitu vya ajabu ajabu, ndio watu wengi sana wanaenda kuangalia.
Yeah.
Lakini sisi tunakuja tunawaambia hapana, huko hatuendi sasa hivi. Ni kama sasa hivi tunatakiwa tubadilike kama Watanzania, lakini pia kama watu wengine ambao wanakuwa tuna maono chanya kama vijana wa Kitanzania, watoto wakubwa kwa wazee, tuweze kuingia kwenye hili gazeti la The Hill Observer Online, tuweze kuangalia kwamba kitu gani sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vijana na wanafunzi wa uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma tunakifanya.
Mtapa, tunaamini kwenye blogs kuna watu wengine wanakuwa na timu kabisa ili kuendesha blogs. Kuna watu wanaenda mitaani. Nyinyi mnafanyaje kazi? Mna timu ambayo wanaingia mtaani au mpo nyinyi wenyewe tu?
Ya, timu ipo. Timu ipo kuanzia tu kwenye gazeti lenyewe ambalo linatoka kila baada ya mwezi. Yani tuna safu ile ya wahariri kabisa, kwamba kuna mhariri mkuu, kuna mhariri mkuu msaidizi, kuna mhariri wa habari, mhariri wa habari za biashara, mhariri wa habari za kimichezo. Kwa hiyo tuna safu kamili pamoja na Reporters kwa ajili ya gazeti. Kwa hiyo hata katika blog yetu ndivyo tulivyofanya. Kwa hiyo tunakuwa tuna timu kabisa kwa ajili ya kukusanya na kusambaza habari kupitia katika chombo chetu hiki cha gazeti la The Hill Observer pamoja na The Hill Observer blog yetu ambayo kila siku inakuwa inajitahidi kutoa ule msasahisho update za kile ambacho kinakuwa kinaendelea siku hadi siku.
Tumezungumzia sana blogs, lakini sasa nataka turudi kwenye gazeti lenyewe ambalo mara nyingi linazunguka mtaani. Nataka kufahamu.